Nimechagua mimi nipoteze maisha, mtoto abaki. Itakuwa faraja kubwa sana kwa mume wangu.
Kweli una shida. Sasa mbona umechagua gumu sana?
Mume wangu amesumbuka muda mrefu sana kuhitaji mtoto. Kwa hiyo sina budi kufanya maamuzi kama hayo, mtaalamu.
Sawa dada, mimi nitakupatia dawa, utakwenda kuzitumia na matokeo yake utayaona. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah utaishika ujauzito, na uwezi jua uwezo kwa shani zake Mwenyezi Mungu akaongezea hata nawe ukapona. Unajua tena ndugu yangu, kila kitu imani. Ukiwa na imani lolote linawezekana, utafanikiwa. Sasa yaani ukizingatia maelekezo na ukiwa na imani, ukiamini, kila kitu kinawezekana. Sawa, wewe nenda kakafanya ulivyoambiwa, kama kuchana chana nenda kachane chane, na nikuhakikishie mimi sijawahi kukosea. Alafu mimi walimu wangu wakali. Dawa nakupa, unatumia hapa hapa, ila kwa sababu ukienda nazo kwenu, kwa sababu kwa jinsi ya mazingira yanavyoonekana, wewe huna nafasi ya kwenda kufanyaje kupata sehemu ya matibabu. Kwa lazima mimi nikulinde wewe. Sawa? Kwa mimi nitakupa dawa, utaenda unatumia, alafu kule ukaenda unaenda kumaliza mwenyewe. Sawa? Haya. Nyosha mkono kidogo. Tena. Haya, hapo lamba, yani kabla hujalamba nuia, afu unalamba, unanuia tena, afu unalamba, unanuia tena, afu unalamba. Unaobaki utapaka usoni kama sehemu ya mwanga. Sawa? Hiyo itakusaidia. Hapa tumemaliza kazi. Sawa? Nenda nyumbani, fuata masharti tukubaliana. Sawa? Muda mfupi tu utaona matokeo mwenyewe. Sawa? Haya.
Karibu. Dada yangu. Karibu mdogo wangu. Asante. Wewe unakuja kimya kimya hata kunipigia simu. Jamani dada. Kimya kimya hata kunipigia simu. Dadangu jamani. Shabani. Na huku vipi?
Nikuulize wewe umepajuaje hapa?
Nipo kwa dada yangu, sijui wewe.
Na mimi hapa kwa kakaangu.
Shabani. Kwani mnajuana?
Hiyo tunajuana kaka. Tunakaa kijiji kimoja.
Akae kijijini mimi nisimjue mimi.
Kwa hiyo huwezi kumjua.
Shikamoo shemeji.
Marhaba, karibu shemeji.
Asante.
Basi sisi tuko chumbani.
Ngoja nikaongee naye maana nimemiss kama nini.
Sawa. Karibu shemeji bwana.
Asante.
Shabani. Mtoto pili ni mtoto wa nani?
Mtoto wa mzee Kombo, yule mzee mjumbe.
Mtoto wako nani? Ndio mtoto wa mzee Kombo.
Ah. Na huyu mtoto wa mzee Kombo.
Sawa.
Umekaa saizi mkoa mloo umetoka kama hivi.
Baby, nimeenjoy kweli siku ya leo.
Kweli eh? Ya kawaida. Sasa nisikilize mpenzi wangu. Nataka kutoka kidogo.
Mbona mapema?
Kuna mtu anataka kwenda kaonane naye.
Utaondoka bwana baadaye.
Hapana, huyo mtu ni muhimu sana.
Kwa hiyo mtu anaenda kutana naye ni muhimu kuliko mimi.
Hapana, yeye muhimu na wewe muhimu. Ila kule tunaenda kutafuta pesa za matumizi. Tukimkosa manake tumekosa pesa.
Basi sawa.
Sawa, umekubali, umeridhika?
Nimeridhika.
Au kishingo upande?
Sina budi, amna. Sina budi mimi kuacha uende.
Basi poa.
Mama, mbona mimi sina dawa? Sina dawa yoyote.
Hebu niache ile koba lako kwanza. Shika koba lako.
Nani alikwambia kama mimi nimeenda kwa mganga kuchukua dawa?
Wewe na maana mwanangu kaniongopea.
Kwa hiyo ina maana mimi nikiwa natoka huwaga mnanisema eh?
Hapana mwanangu. Ila tu mwanangu ndo aliniambia kwamba utaenda kwa mganga wenu.
Basi mimi sijaenda huko mama, nilikuwa tu na safari zangu nyingine. Sijatoka huko kwa mganga.
Haya.
Shabani.
Vipi?
Hivi ule mpango uliotoka nao kijijini umeishia wapi? Au umefika mjini tena ndio ushapuuzia?
Hapana, sijapuuzia. Na nishapata kazi. Ila dada yako amemwambia kaka mimi siwezi kazi. Nisije kumharibia kazini kwa sababu kampuni ilikuwa ni moja.
Sasa na ulivyoambiwa hivyo ulichukua maamuzi gani?
Mimi bwana namsubiria kaka kwa sababu kaka ameniahidi kwamba ananitafutia kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo nasubiri, ikipatikana kazi nitaendelea na kazi.
Hivi unaonaje? Turudi kwanza kijijini wakati unamsubiri kaka yako akutafutie kazi. Maana naona hapa tumekaa tu bure.
Basi sawa, haina shida. Subiri kaka akirudi niongee naye, muombe nauli kisha tuondoke.
Wazo zuri.
Apige jembe au? Sawa, haina shida.
Tuingie basi ndani maana hapa sasa hivi muda ushaenda.
Sawa, tuingie. Nikunyanyue au nikubebe?
Bwana.
Sina kubeba mara moja. Eh? Tuingie basi vizuri.
Bilozi, niambie. Mara tangu niite hapa ni muda mrefu uongee chochote. Hebu niambie basi ulichoniitia.
Nimekuita tu mkwe wangu. Tukae tuongee au nimekuuzi?
Hapana, hujaniuzi. Ila Bilozi, Lini na mimi nitaingia kwenye huu mjengo?
Afadhali mwanangu uliporudi mapema. Ah, huyo mkeo yuko wapi?
Mke wangu mama kuna sehemu amepita, ila atarudi baadaye kidogo.
Oh, bora hata ulivyorudi peke yako. Hebu kaa hapa tuongee na mwenzio.
Mambo.
Poa.
Mwanangu, huyu ndo mwanamke umuoe huyu. Kwanza ana nidhamu nzuri, ana rangi nzuri, mcheshi. Mwanangu,
Mbona mimi nimeshaoa? Halafu siwezi kuoa wanawake wawili wakati hali yangu ya maisha unaijua mamangu.
kwani yule mama yako mzazi huwezi kumwacha? Mwache, uchukue mwanamke aliye bora huyu.
Sawa, nimekuelewa mamangu, ila swala lako nitalifuatilia na nitalifanyia kazi.
Kila mwanao.
Hata usijali, mimi ndo mama yake, lazima atanielewa tu. Yaani atanielewa, hana jeuri mbele yangu. Ninachokitaka mimi ndo atakachofanya yeye. Yule nimemzaa, ni mtoto wangu mimi, hawezi kunipangia mimi utaratibu. Hata kaa na mwanamke ambaye namtaka mimi, hawezi kunilazimisha kitu ambacho sikipendi.
Hivi Birozi ni kweli atakubali?
Hatakubali, hata usihofu.
Maana katoka hapa na hasira.
We? Hasira zile za kwake mwanangu. Kwangu mimi hana ujanja yule. Lazima atarudi kwenye mstari tu. Na mimi ndio mama yake. Nimemzaa.
Baba kwa msema kweli.
Wewe tena. Kuna siku zingine huwa nakudanganyaga, sio?
Maana jana wakati unatoka sikutegemea kama leo ungerudi.
Kwa burudani ile nisirudi.
Alafu wewe mambo yako karibu.
Haya, asante. Nikaa huko kwenye naona mapaka paka tusielewelewi. Naenda huko kila nikikaa nawaza huko nyumbani nilikotoka kukoje huko.